Kwa kweli katika hatua hii na muktadha huu niseme kwamba mimi kama waziri wenu ambaye ndiyo msimamizi mkuu wa huduma za afya nchini, lakini ambaye moja kwa moja nahusika na hospitali hii ya Mount Meru, nimeridhishwa kwa kiasi kikubwa na hali ya utoaji huduma. Hongereni sana sana sana. Na hii ujumbe ufike kwa hospitali zote za serikali nchini kwamba tunaweza tukatoa huduma bora za afya kwa Watanzania kama zinavyotolewa katika hospitali nyingine za binafsi. Tena sisi tunafanya vizuri zaidi kuliko hospitali nyingine za binafsi. Pamoja na kwamba kuna baadhi ya changamoto za uchakavu wa majengo, lakini kwa kiasi kikubwa majengo ni masafi. Matroni na timu yako, hongera sana. Lakini tumshukuru kipekee Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Vipimo vyote karibu vya radiolojia pia CT scan, X-ray, ultrasound zinapatikana. Kwa hiyo ni jukumu letu tuendelee kufanya kazi, tuendelee kujituma. Hii hospitali ya Mount Meru Arusha ndiyo tunataka kuona yakifanyika katika hospitali zote za rufaa za mikoa 28 za serikali.
Hapa nipende kuchukua fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye fedha ambazo zimekwenda kwenye MSD kwa kipindi cha mwaka mmoja tu na nusu kuanzia 2021 mpaka sasa hivi ninavyosema, takriban shilingi bilioni 9.4 zimekwenda MSD, yani zimelipiwa. Sisi kazi yetu kuoda tu dawa, na hivi zipo kwenye vituo vya kutolea huduma mahususi ambazo zinatakiwa zenyewe ndio ziode dawa. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii imesaidia sasa upatikanaji wa dawa katika mkoa unalenga kwenye asilimia 93 ambapo lengo la kitaifa ilikuwa 95. Tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunafika asilimia 99 kama Mount Meru walivyofikia. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna mafanikio tumepata kama mkoa kuanzia mwaka 2021, wakina mama ambao wanaenda kliniki, wanaojifungulia kliniki imeongezeka percentage kutoka 90.8 mpaka 92. Sio ongezeko kubwa sana, tunaendelea kupambana, tunataka at least asilimia 100 wote ambao wanahudhuria kliniki wajifungulie kwenye kliniki. Vifo vya kina mama wajawazito vimepungua. Tulikuwa na vifo 50 2021, lakini mwaka 2022 zikapanda kidogo 61, lakini mpaka sasa hivi kwenye kalenda hii tuna vifo 39 tu. Kwa hiyo kuna upungufu kama vifo 20 hivi. Lengo ni kutokuwa na kifo hata kimoja. Tunaendelea na juhudi za kupambana.
Hospitali ya Mount Meru sasa inakuwa hospitali ya kipekee katika zile za rufaa za mikoa. Imeshatimiza hata zile fani 14 za ubingwa kwa kiasi kikubwa, labda details zitatolewa zaidi, lakini kwa ujumla tunaanza kujielekeza sasa katika zile fani za kibobezi. Kwa hiyo hii ni matunda ya kitu ambacho Mheshimiwa Waziri anakiita transformative leadership. Kwa hongera sana kwa mganga mfawidhi, lakini na RHMT yote. Hii sasa, watumishi wenzangu, inamaanisha tusibweteke. Kadri unapo achieve level moja kuna level nyingine tena. Kwa hiyo tusibweteke, na huu ni wakati sasa ambapo kama kila kitu kipo, kama vifaa tiba vipo, changamoto zilizokuwepo zimeshatatuliwa. Sasa tujitahidi sisi tusiwe changamoto. Hapa tunakumbushwa kufanya kazi sasa kwa weledi, kwa miiko, kwa viapo, kwa kujituma. Tupunguze kashfa kwenye maeneo yetu ya huduma, tujitoe kuboresha huduma, tuwapunguzie wagonjwa muda wa kusubiria huduma, tuwatibu kwa lugha njema, customer care, ili pia Mheshimiwa Waziri wetu apate usingizi.
Hospitali hii ni hospitali ya rufaa ya mkoa na inahudumia wananchi wapatao 2,300,000 kutokana na takwimu za sensa za mwaka 2022. Tunahudumia kati ya wagonjwa 700 hadi 1000 kwa siku, lakini kati ya hao wagonjwa wapya ni 250 hadi 420 kwa siku, watoto wakiwa ni 30 hadi 50, na wagonjwa wanaolwaza ni kati ya 250 hadi 300 kwa siku. Wanaojifungua ni kati ya 15 hadi 30, lakini wanaojifungua kwa upasuaji ni kati ya 7 hadi 15. Kwa kipindi cha kuanzia Julai 2023 hadi Novemba 2023, hospitali imekuwa na vifo vya mama wajawazito vitano. Hali ya upatikanaji wa vifaa tiba na dawa imeboreka sana.
Kwa sasa, na tunatoa shukrani kubwa kwa serikali, lakini kwako wewe kwa kuhakikisha kwamba fedha za dawa pamoja na uendeshaji wa hospitali zinafika kwa wakati. Mpaka sasa upatikanaji wa dawa ni asilimia 99, lakini kwa zile essential medicine ni asilimia 98.7 na tracer medicine ni asilimia 100.